يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Akizungumza baada ya mashindano hayo ya Afrika Mashariki yaliyoandaliwa na Shirika la Utangazaji Zanzibar kwa kushirikiana na Ofisi ya Mufti Mkuu na kuhusisha mataifa manane, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema vijana ndiyo nguvu kazi ya baadaye na nyenzo ya maadili katika jamii, hivyo walimu wa madrasa na wazazi waendelee kuweka juhudi za makusudi katika kukuza maadili ya vijana.
Tunapaswa kufahamu kuwa vijana wetu hawa ndio nguvu kazi ya taifa letu la baadaye na ni rasilimali ya kujenga jamii bora yenye maadili na tabia njema. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuiomba Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuzidisha juhudi katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili na tabia njema. Jukumu la kusimamia maadili si la serikali peke yake, hivyo lazima sote tushirikiane kwa pamoja kuchunga na kulinda maadili ya vijana wetu ili wawe raia wema na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itazidi kupata amani na ustawi wa maendeleo.
Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi amesema serikali itaendelea kuunga mkono mambo ya kheri katika nchi na kufahamisha kuwa mashindano ya Qur'ani Zanzibar yatakuwa endelevu.
Kuna umuhimu wa kuendeleza jambo hili kila mwaka, kwani lina umuhimu wa pekee katika ustawi wa vijana na jamii yetu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tutaendelea kuwaunga mkono ili mashindano haya yawe ya kila mwaka, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate uwanja mkubwa zaidi ili tuujaze kama anavyojaza Sheikh Kishki kule Dar es Salaam. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidishie amani, mapenzi na mshikamano nchi yetu, atupe nguvu na uwezo wa kufanya mambo yote anayoyaridhia na tuepushe na makatazo yake kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amin.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Zanzibar Ramadhani Bukini na katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume wamesema lengo la mashindano hayo ni kuwaunganisha Wazanzibari kuwa kitu kimoja, huku wakitoa shukurani kwa mashirikiano aliyoyapata kutoka kwa viongozi wa taasisi mbalimbali nchini.
Lengo la kuanzisha mashindano haya ilikuwa ni kutafuta jambo ambalo kwa pamoja litatuunganisha hapa visiwani Zanzibar. Tunafahamu yapo mambo mengi ambayo kwenye hayo mambo tuna tofauti, lakini tuliamini hatuwezi kutofautiana kwenye Qur'an. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona Qur'ani kweli ni nguzo ya kutuunganisha. Kama ile kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, Qur'ani ni nguzo ya kutuunganisha.
Shekhe wetu Shekhe Nurdin Kishki amekuja yeye pamoja na ujumbe kuja kuliunga mkono, na mheshimiwa, hoja yetu ilikuwa kwa nini Shekhe Nurdin Kishki anajaza uwanja ule wa Mkapa na ule uwanja mwingine wa Taifa, kwa nini yeye aweze, sisi Zanzibar tushindwe? Lakini yeye mwenyewe leo amekuja ameshtuka kuona kwamba ni mara ya kwanza tunafanya jambo hili na tumeweza. Wachilia mbali hilo, lakini Shekhe Nurdin ametusaidia sana kwa ukaribu katika jambo hili mpaka leo kufikia hapa.
Mashindano hayo yamehusisha nchi ya Tanzania, Komoro, Kenya, Burundi, Uganda, Rwanda na wenyeji Zanzibar, ambapo nafasi ya pili imechukuliwa na Komoro na fedha milioni 20, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na kijana Abdurrahmani Musa miaka 14 kutoka Kenya na amepata shilingi milioni 10. Mimi ni Muntari Ngoma, ZBC.